Biblia inasema Yusufu akawaambia ndugu zake siku wanajitambulisha, wameenda pale kwa njaa, na Yusufu anajitambulisha kwao, anawaambia kwa hakika ninyi mliniuza kabisa, mliniuza, lakini Mungu alikuwa pamoja nami. Kwa hiyo msihuzunike, sio ninyi mlioniuza na sio ninyi mlionileta hapa, lakini Mungu alinileta hapa ili niweze kuhifadhi chakula kwa ajili ya ninyi na kwa ajili ya dunia nzima, maana huu ni mwaka wa pili wa njaa na ipo miaka mingine mitano ya njaa. Ahimidiwe Mungu, alimpa Yusufu kujua ya kwamba hii ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo hawa vijana ambao walimuuza, alimtupa kwenye birika wakamuuza, lakini sio hivyo, kama kibaba hakikujaa na kipimo hakikujaa, mke wa Potifa naye akamsingizia kesi ya ubakaji. Kuna watu ambao wanaweza wakaenda kwenye maisha yao kutoka heshima mpaka heshima, kutoka neema mpaka neema, kutoka nguvu mpaka nguvu, softly. Wanaendaga soft, akina Yakobo soft hivyo. Kuna ambao wanaendaga soft, wanalelewa na mikono ya huruma, lakini kuna mtu ambaye ili atoke point A kwenda point B, hey, lazima apite mahali pagumu, na mmojawapo ni Yusufu. Kwa hiyo nataka kuzungumza na watu wachache wanaopitia mahali pagumu leo. Mungu yuko pamoja na wewe. Biblia inasema ndipo Mungu akawa na Yusufu mle gerezani. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Hayo makofi hayatoshi, piga tena anayosikika. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, Yusufu anawaambia ndugu zake, sio ninyi mlioniuza hata kidogo, wala msihuzunike. Sio ninyi mliofanya haya, lakini Mungu aliruhusu niwepo hapa, na niko hapa kwa plani kamili, kwa mpango wa Mungu uliokamilika kwenye maisha ya kwangu. Na akawapa chakula, akawaambia nendeni mkamwambie na baba yangu ya kwamba niko hapa, kamwambieni na fahari yote hii ambayo mmenikuta nikiwa nayo, Mungu ameruhusu haya yatokee kwenye maisha ya kwangu. Laiti kama wewe ambaye leo unapita, kama Mungu atakupa neema ya kujua ya kwamba haya unayopitia leo Mungu ameyaruhusu na anakutengenezea jambo kubwa katika maisha ya kwako. Oh my God, ungeacha kupata vidonda vya tumbo, ungeacha kupata sukari na pressure, ungeacha. Lakini sasa vita ni vita mura. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Vita ni vita mura. Yaani unapopita adui yako hajagi kizembe, yaani haji kwa sura ya kumuona Mungu, anakuja na sura ya death. Na hapo lazima upaniki, na pasipo kupaniki hauendi. Kwa hiyo Mungu anaruhusu adui yako, anakuja full na silaha zote za kivita na sura yote ya kukuondoa, na wewe mwenyewe lazima utishike. Yaani hauwezi kwenda eti una adui. Hata Biblia inasema sijui adui yako akikupiga shavu la kwanza mrudishie la pili, akikunyang'anya koti mpe na joho, sijui kitu gani. Hayo maneno. Sikiliza nikuambie, katika maisha ya kibinadamu, maisha ambayo Mungu ameruhusu kwenye maisha kwako yatokee, na mahali ambako anataka kukupeleka, hicho kiwango cha mateso kinakuhusu.